Bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni YouTube ya EastAfricaRadio na East Africa TV. Huyu mbele unamuona hapo ni msanii Baby Madaha akiwa na mume wake na ndoa yao ina miezi kama mitatu minne tangu wamefunga. So wamedondoka hapa kwenye Planet Bongo ya EastAfricaRadio, wamepiga story, wamezungumza mengi, wamepita E News pia, na hapa sasa hivi ni time ya digital ya East Africa TV. Bana, Baby Madaha, mambo?
Mambo mzuka.
Nyama mwingi.
Ayo nyama mwingi.
Bana, ni aje mzee?
Bwana poa sana.
Heri ya mwaka mpya bwana.
Ah, na kwako pia tu.
Hongera sana kwanza.
Asante, asante sana.
Watu wanasemaga kufunga ndoa na star ni shida sana. Unaweza kutupa experience yako, kwako wewe umewezaje katika hili?
Ah, ni shida hujajitambua, lakini pia pamoja na yote tunajua ya Kaisari mpe Kaisari, lakini kumjua Mungu au kumtanguliza kwenye kila kitu kunaweza kukasaidia. Mungu akamnyoosha huyu ambaye anasema ni star, kwa sababu Mungu ni fundi wa kila kitu, lakini akili zetu kuna muda zinagota, hasira zinaamua maisha mengine ambayo yanakuwa mabaya. Yeah.
Baby Madaha, tulitegemea kutokana na ustaa wako nchini Tanzania umeenda viral sana, tutegemea hata mahusiano yako pia atakuwa na star mwenzio, lakini umeolewa na mshikaji tu ambaye yuko kawaida, yuko simple, hana noma. Tuambie kuna tofauti gani kudate na star au na mtu ambaye wa kawaida kama hivi ambaye ushaolewa sasa hivi?
Kiukweli katika maisha yangu sijawahi kudate na star kabisa kabisa, na wala sikutaka hata mume wangu yani aje kuwa star, na nilikuwa naliangalia hilo. Mimi nilikuwa natafuta mtu wa kada tofauti ambaye atakayeweza kunimanage, na nzuri zaidi nikakutana na mkurugenzi. Huyu ni mkurugenzi wa vitu vingi kwanza. Ni mkurugenzi wa shirika la Mwanaume Kwanza Initiative, ni mkurugenzi wa kampuni ya Gloivan Investment, ni mkurugenzi wa kampuni ya Afrida Multimedia, mkurugenzi mwenza na mimi ni mkurugenzi wa nini? Consultant, mkurugenzi wa Jogo Agro, kampuni ya kilimo, ni mchungaji, alafu vile vile nini kingine ni NGO consultant, yeye ni mjumbe wa Nakongo, right? Kwa hiyo Baraza la Taifa la Mashirika yasiyo ya Kiserikali. Kwa hiyo kiukweli ana vitu vingine kabisa, na ndio maana aliweza kunimold katika jinsi ambayo ni tofauti. Yani tungekuwa tu star na star sidhani, na ndio maana huwa haziwezekaniki, zinakuaga zinaishia njiani, kwa sababu kunakuwa na vitu vingi ambavyo vyote mnafanya kwa pamoja, kwa hiyo hamwezi kugawana majukumu kama baba na mama. So end of the day ni kwamba nitafuta mtu mwingine ambaye atakayeweza yani kunitengeneza upya katika nyanja zingine, na kweli kwa sababu mbali na kuwa mwanamuziki kuna siku utahitaji kuwa mama, umeona? Na mimi mpaka kuja kufika hapa kuwa mkurugenzi wa shirika la Voice of Women, sio kusema kwamba nijitengeneza mwenyewe. Huyu jamaa alinitengeneza akaniambia, baby, kuna kipindi mziki haitakuwa sana, lakini je, umefanyia nini jamii yako? Mimi nimesomea siasa, sijawahi hata kufanya kitu chochote cha kisiasa. Aya, nikija kwenye uandishi wa habari sijawahi kufanya, yani sijaitendea haki tasnia, taaluma yangu niliyosomea. Kwa hiyo sasa ni wakati
Umesomea wanasiasa kumbe?
Nimesoma political science and history.
Unataka kuwa mwanasiasa wenye nyadhifa ipi?
Mimi of course Mwenyezi Mungu akijalia ubunge unatosha, hata uko wilaya tu.
Hata waziri, no, maono madogo madogo tuyataki.
Yeah, kiukweli ni kwamba nafasi yoyote Mwenyezi Mungu atakaonipa, kwa sababu ni kitu ambacho nimekisomea na nakipenda. Sasa hivi naanza sasa kwenye taaluma yangu ya uandishi wa habari, nitatengeneza kipindi cha kijamii kinachohusu mahusiano, nini, mambo ya vijana pamoja na wanawake kinakuja. So ninaanza sasa kuwa yani nimebase zaidi kwenye mambo ya kijamii zaidi kuliko sana sana kwenye music na film. Kule nadonoa, sio kwamba nimeacha, lakini much more nimebase zaidi huku.
Kibasa, wakati unatoa majibu yako hapa kuhusiana na shemeji yetu, nimepata maswali mawili nataka nikuulize hapa kabla sijasahau. Jamaa umesema mkurugenzi wa mashirika 1 2 3. Mtu anaweza akawa amesikia labda Baby Madaha ameolewa kwa sababu mshikaji jamani mkurugenzi ana wadhifa ndio maana ameolewa naye au?
Hapana, hapana. Huyu ni self made. Yani nimemkuta na baadhi ya mashirika, nimekukuta na kampuni zako, ni hustle, ni hustler ya? They do call hustler kama rais wa Kenya. Kwa hiyo sio kusema kwamba kwa sababu ni mkurugenzi. Mimi nilichompendea cha kwanza ana hofu ya Mungu, cha pili ana upendo wa dhati. Of course pesa sabuni ya roho. Wewe kivipi yani tunaishi vipi? Hatuwezi tu tukaishi tu hivi. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa nini nihangaike kutafuta mashuga daddy.
Ili tupate pesa, wakati kuna kijana yupo saizi yangu kabisa, self made hustler, alafu anaitafuta pesa, anaijua pesa na anayo pesa. Kwa hiyo acha niwe msaidizi wake ili tuile ile pesa.
Safi. Swali la pili, umeongea vizuri sana na mimi nimeona, nimesikiza interview yako Planet Bongo na hapa jamani mchungaji amekubadilisha kwenye masuala moja mbili tatu. Baby Madaha ameokoka?
Yes, nimeokoka. Yeah.
Unaweza ukashare na sisi kuhusiana na hilo kuokoka kwako labda?
Yeah, yani kuokoka kwangu mimi sio kwamba nivae mavitenge, niwe mzee, yani niwe rough, no. Mimi bado Baby Madaha yule yule mrembo, niko hivi hivi na nitaendelea kuwa hivi. Ninavaa vitu kutokana na occasion. Nimekuja kwenye interview, ninavaa ki-interview. Nikienda church napiga kitenge changu safi hivyo. Nikienda kwenye vikao vyangu vya NGOs huko napiga kasho yangu poa fresh. Kwa hiyo kuokoka ni ndani ya moyo, wala sio nje. Na nje pia lazima nioneshe kwamba nimekuwa kiimani, kwa sababu sasa hivi hutanikuta kwenye skendo zozote. Uzuri mimi sina skendo, yani nilishajitengeneza. Kwa hiyo kwenye maskendo sipo, kwenye sijui nyimbo zisizokuwa na maadili sipo. Kwa hiyo tayari yani tuseme Mungu alikuwa ananiita tu. Kwa hiyo yani hata kuokoka kwangu hakukuwa yani ule kwa kuforce yani nilienda tu straight. Kwa hiyo kwa kweli nampenda Mungu.
Mwaka gani umeokoka?
Nimeokoka mwaka jana. Mwaka jana, yes, nimeokoka.
Pia wanategemea mtu akiokoka kuna lifestyle itakiwa badilisha, hata kama ni star, kuna hata tabia ziache. Wewe umesema unakuja hivi kwenye interview na mavazi yako, nategemea labda na sehemu unaenda. Unaweza kuambia lolote watu wanaamini hivyo labda.
Hizo ni wanasema fikra duni, mdumao, fikra mdumao na kasumba mbovu. Niko na mume wangu, siendi kumtega mtu, ninavaa kutokana na occasion. Kwa nini niseme kwamba hivi eti inatokana na nini? Sitendi dhambi yoyote. You see, kila kitu nafanya kwa kiasi. Unajua kila kitu kikiwa too much, too much of everything is harmful. Umeona, ukiokoka sana ukawa extremist inakuwa affect. Kuna vitu vingine utashindwa kuvifanya. Ndio maana Yesu alivyoulizwa alisema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo mimi Sunday church, siku zingine nafanya vitu vyangu. Kwa hiyo waache hizo fikra dume. Kupendeza lazima upendeze. Kuna mifano hai tu ya watu ambao wanapendeza na wameokoka na wajua. Rose Shaboka, Bahati Bukuku, umeona? Nani yule, nani Christina Shusho, wote ni waimbaji wa gospel. They're good. Yeah.
Sasa wakati Baby Madaha mimi naanza kufahamu anatoka kwenye game, nguvu kubwa ilikuwa sana kwenye magazeti. Baby Madaha alikuwa anaandikwa sana kwenye magazeti. Umeona sasa hivi kuna nguvu pia mitandao ya kijamii, mastaa wanaandikwa sana huko. Unaweza kutuambia sisi labda skendo gani au kashfa gani tuseme ilikuwa kubwa kwako uliandikwa kwenye gazeti mwenyewe ulishtuka mpaka ukachanganyikiwa ulivyotoka?
Ilikuwa ni nakumbuka ya kwanza kabisa iliandika kwamba Baby Madaha teja. Yaani walichoandika nje na ndani tofauti. Halo, magazeti ya udaku yalituonea. Hilo gazeti mamangu alipeleka ofisini. Yaani mimi nimelala zangu, mama anapiga simu. Kitu cha kwanza mimi sijui chochote, akaniambia wewe yani imekuwapo vipi? Yaani kukuruhusu kufanya huo muziki. Mimi ndio maana nilikuwa sitaki. Yaani akaanza lawama moja kwa moja. Mimi nikawa najiuliza mama, kwani kitu gani? Yaani mwanangu ndani ya starehe zote bia nimekuruhusu kunywa, lakini ndo huvute unga. Unga? Mama mimi sivuti unga. Umeandikwa na gazeti hili hapa nimeletewa ofisini. Yaani madaktari wenzangu wananicheka. Mtoto gani umesoma nini sasa? Ikabidi niangalie, mama msubiri kwanza, ngoja. Jamani nimeandikwa Baby Madaha teja. Teja wa nini tena? Au hizi movie tunazofanya? Bwana ikabidi nitoke, nilikuwa nakaa Kinondoni nakumbuka Manyanya. Nikaenda nikalinunua ndani sasa. Teja wa nini? Hawezi kufanya kitu chochote bila mziki.
Bana shemeji, niambie kwako labda unaweza ukashare kwa kidogo, ulikutana vipi na Baby Madaha mpaka mkafunga ndoa na sasa hivi mpo pamoja mnaendeleza maisha yenu labda?
Of course nakumbuka tulikuwa nimeandaa tamasha linaitwa Karibu Dodoma Festival na bwana mmoja anaitwa Rado. So ilikuwa inahusisha wasanii wote wa Bongo Flava, Bongo Movie pamoja kucelebrate kule wakati Mheshimiwa Magufuli alikuwepo, mwanaume kwanza. RIP, shout out kwake, Mungu amweke. Kwa hiyo ndio nilikutana naye Baby Madaha. So nilivyomuona tu, unajua tena alikuwa Hawa kwangu. Kwa hiyo nilivyoamka toka usingizini nikajua huyu ndo Hawa. Kwa hiyo haikunipa shida kwa sababu unajua mtu akiwa kwako haupati shida sana. Ukiona unasumbuka sana kumtafuta mwanamke, ujue sio mbavu yako.
Sio mbovu yako.
Au yawezekana shetani ameingilia kati kutenganisha wewe na mbavu yako. Lakini sikupata shida sana, japo tulisuguana kwenye yeye kutaka kuhakikisha huyu ndiye au sio. Kwa hiyo hela alizilamba.
Kwenye mahoteli makubwa makubwa alinipeleka sana, unaliwa 500,000 milioni inaisha, afu mtu aongee kitu ananyanyuka anaondoka. Kwa hizo zilikuwa sana, lakini mwisho wa siku nashukuru Mungu. Unajua tena baada tena mwenye baada yake. Maneno naongea 50 anajibu mmoja au anakuangalia anacheka. Ameshakula karibu 500,000 hapa, basi tutaonana kesho, anapana anachimba. Wewe unalipa bili unaondoka. Kwa hiyo unavumilia miezi 6 7 mwaka, baadaye unakuja kuelewa kwamba da, inawezekana mshikaji yuko real. Kwa mwisho wa siku, na kwa sababu mimi nilivumilia, yani sikuangalia thamani ya fedha, sikuangalia nini, lakini nafikiri Mungu pia alinituma kuhakikisha nakomboa hichi kifaa chake.
Kwa haraka haraka, labda kabla hujamuoa ameshakula zao kama ngapi ukipiga mahesabu? Umetaja la milioni 5, umetaja 500,000. Kwa haraka haraka ukadiria.
Kwa sababu
Kila mkikutana mlikuwa mnatumia shilingi ngapi?
Cha kwanza kabisa huyu alikuwa ndo yani huyu ndo meneja wangu. Kwa hiyo
Sasa Baby Madaha mimi sitaki, wewe subiri aongee shemeji kwanza.
Anataka kujitetea. Kimsingi tu matumizi ya Baby Madaha kwa siku ya kawaida kawaida yalikuwa hayavuki 500,000. Hayawezi kuvuka hapo 500,000. 500,000 imepungua sana, 400,000 imepungua sana, yani 300,000 kwa siku. Kwa hiyo tuozidi kwenda yakana apungua kutokana sasa anaelewa kwamba huyu mwanaume. Lakini kwa hiyo ukisema ukipiga hesabu miaka 4 500,000 kila siku mpaka leo, it's a lot of money. Ukiacha sasa matumizi mengine kama mwanamke, kama ya kula, ukiyatoa matumizi yake, atataka kunywa, atataka aende huku, atataka yake mafuta. Kwa hiyo ikabidi hata mwisho wa siku sasa nimwambie sasa it's too much. Nikabidi hata gari yake moja niiuze tu, nipunguze gharama. JX 100 na ngapi inavyokula mafuta Crown sio mchezo. Kwa hiyo nikaona mwisho wa siku hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, lakini pamoja na yote nilikuwa naangalia upendo tu. Mimi nilimpenda, kwa sikuangalia hizo gharama hata ale kiasi gani pesa zinatafutwa kama mtoto wa kiume. Ndiangalia mimi nampenda yeye basi. Kwa na sikumfuata kwa sababu ni msanii. Umeona? Na ndio maana hata nilipokuwa napia kwake, naweza hata siku tatu naweza nikaenda na nguo hii na shati ile nilivaa siku zote ile, ili nionekane mtu wa kawaida. Kwa mwanamke kumbe mkurugenzi.
Kumbe mkurugenzi.
Kwa ukienda kwa mwanamke kama mimi na hela sijui blaza meni namba lips, mwanamke anakushia ah, huyu bisho hivi. Kwa hiyo ukienda wewe unajifanya boss una hela, ah, ngoja nipige tu hela. Lakini ukienda kwake upo humble, unampa nafasi nyingine kuona, mbona tofauti? Mbona nguo moja? Mbona kile bili analipa? Lakini mwanaume pengine ana kitu cha extra. Kwa hiyo muonekano wako wa siku unaweza kumfanya mtu atengeneze image nyingine pia ya siku. Yeah.
Vipi kuhusu umri? Amekupita au umempita?
Hapana. Tuko sawa.
tuko sawa.
Yeah, tuko sawa.
Baby Madaha, kuhusiana na familia watu wangependa labda sasa hivi tunaona master wengi pia wana watoto, Billnass Sande ana mtoto, umeona Wolper na Rich Mitindo wote wameolewa, bahati nzuri wana watoto. Nyinyi kwenu kuhusu watoto vipi masuala ya familia zaidi Baby Madaha?
Mimi tulipanga kwamba hatutopata mtoto nje ya ndoa. Kwa hiyo ndoa imefanyika. Tunashukuru Mungu. Sasa mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ndio kwanza tuna miezi miwili mitatu tunaandaa sasa vifaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah Amore atakuja.
Watoto kama ngapi mmeplan? Mshakuzungumzia labda kuhusu watoto ambao mnataka muwe nao sasa hivi?
Of course tulikaa muda mrefu. Hajakwambia tu kwamba tulishawahi kukaa katika celibacy kwamba hakuna kukutana kabla ya hatujawa wachumba. Sisi tumeanza na uchumba. Yaani kwanza tulivyokutana hatukukutana kimwili. Then tukaja akanichumbia, alivyonichumbia then ndo tukaanza sasa mahusiano ya kuishi pamoja. So baada ya hapo hivyo, kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua. Hatuna haraka, we are good friends. Kwa hiyo tumeplan maybe two kids, mvulana na msichana, Amore na Lorenzo, Amore na Alejandro, kind of, yeah.
Ungependa kuambia nini mastaa ambao labda wapo kwenye mahusiano ya kawaida, kwao kwenye ndoa ni changamoto na hawajafikiria ndoa, kwa sababu wewe upo tayari, mstaa mwenzao unaweza kushare nao chochote kile?
Kikubwa ni kwanza tafuta mtu ambaye una naye, mtu mwenye haiba yako. Yaani usitafute tu mtu kwa sababu si uwezo wa kipesa, sijui nini, utakuja kupata matatizo, utakuwa ulali usingizi. Ama utaolewa lakini utawekwa ndani, wengine wataenda kuenjoy. Tafuta mtu mwenye haiba yako, tafuta mtu mwenye hofu ya Mungu, tafuta mtu mwenye urafiki na wewe, mtu ambaye hata mkaso vitu amicably, ya. Lakini sio kusema kwamba hivi eti mtu, unajua ukiolewa na mtu kwa sababu ya pesa, yani hata kumface bwana unakosea. Ili jambo mimi sijalipenda. Yaani wewe utakuwa ni mtumwa wa zile pesa. Kwa hiyo kwangu mimi mbali na pesa, lakini niliangalia kwamba huyu ni kijana mwenzangu, tunaweza tukasolve vitu, na hata kama tukikwama, mimi ni fighter na yeye ni fighter, we can make it. Kwa hiyo usiangalie pesa, usiangalie sijui umaarufu. Umeona kuna vitu vingine haviendi sawa, kwa sababu kama wote labda mnakunywa pombe ama wote ni watu wa starehe, hamtaweka hela nyumbani.
Yeah, na ndio maana mimi nitafuta mtu ambaye hanywi pombe. Yes. Yeah.
Eh bana, mimi napenda sana vibe yenu washikaji zangu. Mungu aongoze katika ndoa yenu. Shari zitoke iwe neema tu. Au mnasema?
Amen. Tumepokea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.